Cecil David Mwambe najivua wanachama wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na nafasi zangu nilizokuwa nazo ndani ya chama, ikiwa ni pamoja na ubunge kuwakilisha wananchi wa Ndanda. Ninafahamu niliposhinda nafasi ya ubunge mwaka 2015 jimbo la Ndanda, ushindi wangu ulitokana na wapiga kura na wakazi wa jimbo la Ndanda. Hata hivyo, leo hii tarehe 15, kwa hiari yangu mwenyewe, kwa kutumia haki yangu ya kikatiba, nimeamua mwenyewe kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na ninawaomba kama mtanipokea leo na kunikaribisha, basi nipewe tena nafasi ya kugombea iwapo mtaridhia na nitapata nafasi hiyo kutoka kwa wanachama. Nataka tu niwafahamishe ndugu wanahabari kwamba safari ya kujenga demokrasia kweli, safari ya kujenga upinzani wa kweli Tanzania bado ni ndefu. Kuna haja na kweli tuwafahamu kwamba tunahitaji kuwa na vyama vya kidemokrasia vingi, lakini kwa bahati mbaya kabisa nilipojaribu kupima na kuchuja nimeshindwa kupata kile ambacho nilikuwa nakitaka kutoka vyama vingine vya upinzani. Hivyo basi nasema leo kuna haja ya kutengeneza upinzani ambao ni credible kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Hivyo basi nachoweza kusema nawapenda sana na bado nawapenda, na nitahakikishia tutaendelea kushirikiana kwa hali na mali kuendeleza yale yote yaliyoanza mwaka 2015, kuhakikisha wananchi wa jimbo letu na mkoa wa Mtwara na kanda ya kusini kwa ujumla wanapata kile kilicho bora ambacho kwa vyovyote vile ninaamini sasa kinaweza kupatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kupitia Chama cha Mapinduzi huko ndiko wanakopikwa viongozi makini wenye kujali demokrasia ya kweli na uhakika, lakini pia nidhamu kwa viongozi pamoja. Kuna kila aina ya maneno nilizushiwa na kuitwa majina yote mabaya mnayojua, lakini nilivumiliwa nikiwa najua na matusi yaliyotokana mimi pamoja na familia yangu, mke wangu pamoja na watoto wangu pamoja na mama yangu. Mbaya zaidi nilifanya hayo wakati mimi ni mwenyekiti wa kanda, mjumbe wa kamati kuu na mbunge. Kama kiongozi anafanyiwa hayo, vipi mwanachama wa kawaida aliyekuwepo kule Ndanda kijijini katukanwa? Kwangu mimi ina maana tumetukana wananchi wote na hasa wapiga kura wangu wa jimbo la Ndanda, wakazi wa kusini na mkoa kwa ujumla. Lakini nisisitize zaidi, baada ya kuona chama hicho kikikaa kimya kutokutoa taarifa yoyote dhidi ya makundi hayo, jambo ambalo niliamini kuwa walikuwa wanatumika dhidi yangu. Nilishangaa sana kuona wanachama wa CHADEMA wakinitusi mitandaoni na baadaye kuibuka na makundi mawili, kuna waliojiita wasebuleni na kuna waliojiita wachumbani. Ndugu wanahabari, mtakumbuka historia yangu katika siasa. Mimi nilitokea Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye nilijiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini hata hivyo, katika miaka yote minne iliyokaa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, pamoja na kuwa na mjumbe wa kamati kuu, pamoja na kuwa ni mbunge, nilihesabika kama mimi ni mtu wa sebuleni, sikuwa naruhusiwa kuingia chumbani. Ndugu wanahabari, chungu ya uamuzi wangu wa kuchuana na Mheshimiwa Mbowe kwenye mwenyekiti ilianza kuiona katika uchaguzi wa kanda. Figisu za kila aina zilifanywa ili kuhakikisha ninashindwa. Sikukata tamaa. Ukaingia uchaguzi mkuu, huko nako yakatokea madudu ya ajabu ambayo nikisema na nisingependa kuyasema kwa sababu naheshimu sana wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hata hivyo, leo nimewaita pamoja na mambo yote. Kwa maana hiyo nitakuwa najidanganya kuendelea kubaki katika chama hiki wakati nikijua napoteza muda bure pamoja na wapiga kura wangu, na bado nahitaji kuwatumikia wanandanda. Kwa hiyo basi, kuanzia leo Februari 15, 2020, mimi Cecil David Mwambe najivua wanachama wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na nafasi zangu nilizokuwa nazo ndani ya chama, ikiwa ni pamoja na ubunge kuwakilisha wananchi wa Ndanda.